Kipa kaenda sokoni. Kipa kaenda sokoni.
Piga chini, piga chini, piga chini. Piga chini. Usipige juu, piga chini.
Huyu hapa.
Inatoka nje.
Yaani hapo. Piga mjomba.
Ukitaka kuuza
Hapo kakipa kafupi, piga sana.
Ua.
Piga ua.
Ako usiangalie sehemu chinja.
Alikukosa kutoka hapa juu.
Nipo hapa. Niko hapa.
Piga miguuni humo humo.
Imeisha hiyo.
Mimi nikikwambia.
Hiyo beki kapiga kwa pressure, umeona? Na pressure tayari. Nimekwambia
Huo uchawi huo.
Yaani anaona kabisa. Penalty iko mbali. Alafu wewe unajikuta hapa.
Amekosa.
Au kaza tu.
Wewe nani?
Piga chini. Amekosa.
Nataka uze huyu star.
Aliona yule.
Nimekwambia huyu star. Barikiwa
Huyo anafunga.
Hapo wenyewe ndio ni kombe limeisha. Ana wenge.
Chukua hiyo. Chukua hiyo, pangua.
Yeye aliona kabisa. Huyu jamaa akomai moja. Huyo afunge.
Huyu alikosa hata kwao jana. Huyu anafunga.
Hii mpepe. Huyu mpepe.
Ngoja ni mzungu, unajua si waganga tunaangaliaga. Anafunga.
Huyu anafunga.
Sura ngumu.
Piga chini.
Amekosa.
Piga chini, piga chini.
Amekosa na pressure huyo, ana pressure. Cheza kipa.
Huyo ana pressure amekosa.
Maisha.
Ah, sasa imeisha vile mtu amungu anafunga.
Nunua beti mzee. Ila sio mchawi samahani. Sio mchawi.
Hili goli. Hili goli nzuri kabisa.
Kipa uhakika kwako hiyo mdogo. Goli. Mama ili goli. Unaweka shilingi ngapi? Unaweka shilingi ngapi? Mimi naweka shilingi ngapi hizi? Amekosa. Oya.
Uki chini.
Amekosa dada. Kipa anacheza hiyo. Uki.
Naomba tuwe wasau basi. Watu wasau.
Kama ilivyo ada kwenye michezo, kuna kushinda na kushindwa, na wote sisi ni washindi. Ni kwa sababu timu hizi zote zinaenda kucheza ligi ya mkoa. Kwa hapa tunaona vipaji, discipline na kila kitu, tunaangalia vyote hapa. Kwa niwapongeze, fainali imekuwa nzuri, mmecheza mpira vizuri, hongera kwenu. Hapa tutakuwa na zawadi. Wewe sikiza basi. Tutakuwa na zawadi kama ifuatavyo. Zawadi ya mshindi wa tatu, wa pili na wa kwanza. Lakini naomba nisiwe msemaji sana, nimkaribishe katibu wa chama cha mpira wilaya aweze kuzungumza na kumkaribisha mwenyekiti wa chama cha mpira, hatimaye wamkaribishe mgeni rasmi aweze kukabidhi zawadi. Basi tutulie, tulie, iliyo tulie basi.
Michezo oye! Mambo vipi? Kwanza kwa wale ambao hatujafahamiana, wenzangu wa Iniho mmekuwa mnacheza kwenye bonde la kule, hamjafika hapa. Naitwa Makome Bartholomeo, ni katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Makete, lakini pili ni mtendaji wa kata ya Kitulo. Kwa hiyo mko sehemu salama na ndio maana mpira umekwisha salama. Kwanza niwapongeze timu zote mbili kwa maana ya Matamba na Iniho kwa namna ambavyo mmecheza fair. Mchezo wetu ni fair na nyinyi mmekuwa sehemu ya kuwa fair. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmecheza dakika 90 mmetoka bila bila, lakini pia kwenye matuta wenzetu Iniho wameibuka mabingwa. Hongereni sana Iniho. Chama cha mpira wa miguu kina faraja kubwa sana. Chama cha mpira wa miguu kina faraja kubwa sana kuona namna gani wilaya yetu inaunganishwa kwenye michezo kupitia mpira wa miguu. Pengine Iniho leo msingefika hapa, lakini kwa sababu ya mpira mmefika. Matamba wana umbali kilomita zisizopungua 40 kufika hapa, lakini wamekuja kucheza hii mechi yao ya pili, wanacheza kwenye uwanja. Lakini huu ni mpango wa chama cha mpira kwamba kila mwaka, haijalishi kipato cha timu, lakini timu icheze kule inakotoka. Baada ya hapo tuipangie umbali mfupi ili icheze. Ilikuwa ni ngumu kumtoa Mfumbi mechi ya kwanza ukasema aje acheze Ujuni, lakini Mfumbi anaanza kucheza na Mfumbi, anacheza na wenzie wa Ikuo, anacheza na wenzie wa Matamba kabla hajahama kwenda sehemu nyingine, na ndivyo wote ambavyo mmecheza hivi. Kwa hiyo nina imani hapa maumivu mnafanana, mmeanzia kule mpaka mmefika hapa. Sasa kwa mambo machache kabla sijamkaribisha mwenyekiti, tulikuwa tuna mpango wa kuzigawia timu 12 mipira. Baadhi ya timu zimechukua. Kwa hiyo leo kuna timu ambazo tutazipa mipira. Kwa mipira mitatu iliyobaki inaonekana hapo, atapewa Iniho, hakuwa ameuchukua. Si sehemu ya fainali. Nieleweke hivyo, sio sehemu ya fainali. Anauchukua mpira wake halali. Lakini pia atauchukua Matenga mpira wake halali. Tatu atachukua Maleusi mpira wake halali. Mipira hii itakabidhiwa na mgeni wetu rasmi. Ndugu zangu, najua mmeumia, mmetumia nguvu kubwa mpaka kufika hapa. Chama cha mpira chini ya mwenyekiti Bwana Mbogera, ilibidi tuone namna gani kipatikane kitu kidogo kidogo, yani msirudi hamjapata kitu. Lakini ikumbukwe ligi daraja la 4 kwenye ngazi ya wilaya, mshindi anatakiwa kupata kombe pekee. Hiyo ndiyo kawaida ya ligi daraja la 4. Kwa maana yake faida yako wewe kubwa ni kwamba unachukua ubingwa na unakwenda kutuwakilisha kwenye mkoa, na timu za mkoa hapa tumeshatajiwa. Na mliokuwa wengi niwapongeze, mmeshawasilisha fomu za kwenda mkoani. Mshindi wa kwanza mwenyekiti atasema mwenyewe vizuri amezipata wapi, ila mshindi wa kwanza atapewa shilingi 300,000 na kombe. Mshindi wa pili atapewa taslim shilingi 200,000 na mshindi wa tatu atapata 100,000. Chama cha mpira tunapenda uwazi na uwajibikaji. Sio katoka hapo akasema kwamba hawakusema tukatoa kwenye bahasha.
Sawa sawa.
Mzigo nao keshi.
Sio M-Pesa. Yaani ukitoka hapa unaondoka na hela yako. Kwa hiyo unaikabidhi kwa mwenyekiti, mwenyekiti atamkabidhi mgeni rasmi. Michezo oye!
Michezo safi, michezo safi. Kwanza kabisa kipekee nipende kumshukuru mwenyekiti wetu wa halmashauri ambaye amekubali kuwa mgeni rasmi kwenye mashindano yetu ya ligi ya wilaya. Ndugu mgeni rasmi, ligi yetu ilianza na timu 26 na ligi ilichezwa kulingana na zoni, sababu jiografia ya Makete kidogo ina changamoto, na ligi yetu ilihusisha karibu timu kutoka kila tarafa za wilaya ya Makete ambao tuna tarafa 6. Jambo la kipekee ni kwamba timu hasimu kulingana na zoni na historia jinsi ilivyo, miaka nenda rudi, ukikaa na wale wa zamani utaambiwa Magoma kuna mpira, Matamba kuna mpira au uwanja, lakini ni real, nyinyi miaka yote ni wazee wa kupongezana. Kwa hiyo nizipongeze timu ambazo kutoka 26 hadi tunakuja kuwapateni nyewe wawili na hatimaye mnakutana fainali. Hongereni sana.
Barikiwe sana baba.
Lakini pia yake, ndugu mgeni rasmi, katika ligi yetu tulianza kimaskini kabisa.
Endelee kupambana baba. Asante sana.
Tulianza na zero budget. Hata waamuzi hawa tulikuwa tunawakopa. Kumbuka siku moja nilikuwa naongea na mtendaji hapa, nikamwambia unataka kwenda kuchezesha mechi, ambia mnanilipa shilingi ngapi? Nikamwambia aliyeniajiri mimi kwenye serikali hii ndiye aliyekuajiri na wewe. Ukitaka nenda, usipotaka usiende. Mimi nanyosha kwa mkurugenzi. Lakini baadaye mambo yakawa naenda mpaka siku ya leo tunafika hatua hii, watu wameweza kucheza.
Barikiwe baba.
Sasa katika hilo na napenda kuwataja tuwaweke wazi wale ambao walitusapoti kwenye ligi yetu ya wilaya. Namba moja ni Mheshimiwa mbunge, ndiye aliyetoa amount ya shilingi 500,000, ndio hii hapa inagawiwa kwa mshindi wa kwanza na wa pili.
Abaki vile vile mbunge tunamuelewa.
Na mtu wa pili ambaye ametusapoti ni ndugu yetu Awadi Mpandila ambaye ni katibu wetu wa Chama cha Maendeleo Makete kwa maana MDA, ambaye pia naye ametushika mkono, ndio hiyo ambayo 100,000 imepatikana kwa ajili ya kuwashika mkono wale walioshika nafasi ya tatu.
Huyu hapa, huyu hapa.
Lakini kipekee pia tuna mdau mwingine ambaye ni ndugu Valentino, anapatikana shule moja inaitwa St. Monica. Kupitia Valentino aliweza kutulinki na Mheshimiwa Rasi mkoa wa Kagera Toba Nguvila, ambaye kipekee aliweza kutupatia mipira 10. Na ndio hii ambayo kuna timu ambazo zimefika hatua fulani zimeweza kupewa. Lakini pia bila kumsahau mtaalamu wa tiba Bwana Mpapai alitusaidia naye alituchangia mipira miwili. Kwa tumeona mgeni rasmi tuyaweke wazi ili ukawe ukijua ni wangapi wametushika mkono kwenye haya mashindano.
Baba yaendelee.
Lakini ombi langu, kwa sababu sasa hivi ndio mwenyekiti wetu wa halmashauri, kama ni mzigo uko kwako wewe mwenyewe. Hizi timu mbili hizi ni wawakilishi level ya mkoa, na tuna timu 4 zitakazocheza ligi ya mkoa. Tuna timu ya Iniho, tuna timu ya Matamba, tuna timu ya Ng'onde na tuna timu ya Maleusi. Ombi letu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa halmashauri, tunaomba timu mbili zitakazofuzu kwenda hatua ya 10 bora, maana tutakuwa na kituo Makambako na kituo kingine kitakuwa Njombe, itusaidie kuzisafirisha timu, kuzipeleka na kuzirudisha. Baada ya kuzisafirisha, habari za vyakula na nini, sisi tutapambanaga huku huku, si ndio jamani? Ndio. Kwa hiyo zile mbili zitakazofuzu kule, basi tunaomba support ya kuzisafirisha. Na tukumbuke kwamba ligi ya mkoa, main sponsor wa ligi ile ni Mheshimiwa Waziri Pindi Chana. Na kwa taarifa kwamba timu zitakazofika hatua ya kwenda 10 bora zote zitapewa jezi na mpira. Kwa kazi kwenu ambao mnacheza ligi ya mkoa hiyo, moja ya kitu ambacho mtakuwa awarded ni pamoja na hivyo vitendea kazi. Kwa kazi kwenu kuvitafuta ili muweze kupata. Na la mwisho sasa ni kabla hujaanza kutoa zawadi, pengine labda unaweza ukawa na la kusema na baadaye kupe utaratibu wa kutoa zawadi. Karibu.